Niko na MC Mamu bwana hapa leo, tumekuja kupiga naye story kuhusiana na vitu vingi vinavyoendelea kwa kwenye mitandao ya kijamii. MC Mamu, kwanza umemwona ndugu yako Zailisa?
Ya Zailisa nimemuona.
Zailisa nasikia yuko South Africa huko.
Si ndo alisema ana mpenzi mpya.
Ndio.
Jamani, tunataka tumuone mpenzi mpya wa Zailisa, alafu mwanadada yule anakuja kwa kasi sana.
Watu wanasema kwamba tangia haachane na Haji Manara basi amechunda, naweza nikasema hivyo.
Ya kiasi fulani brand imeshuka. Lakini naona jinsi anavyokuwa na juhudi ya kuipandisha brand yule dada. Mara analeta vitu vingi sana, mara kutoboa ulimi, mara kusema anaenda South Africa na bwana mpya, mara naona pale tattoo nini, mambo mengi naona anajitahidi kuweka brand yake iwe juu, lakini kiukweli brand yake imeshuka. Akaze sana. Yaani afanye kazi yule mwanadada.
Kwa hiyo kutoboa kipini pia alikuwa anatafuta blandi.
Hiyo ni moja ya brand. Kwani angetoboa afu asingesema ingesaidia nini?
Au sikute bwana mpya ndo ka mshauri.
Bwana anakuambia utoboe ulimi. Bwana anakuambia utoboe ulimi, si unajiweka kansa. Hivi jamani, tunaona vitu tu vya haraka haraka, kutoboa ulimi mara nini. Hivi Mungu alivyokuumba na ulimi wako uko timamu kabisa. Mungu ana akili. Bwana anakuambia utoboe ulimi, eka toboa. Kuna vitu vingine tu basi tunafanya lakini sio vya kufanya kiukweli.
Urembo.
Urembo kwa wanawake kuna mahara ambapo pameruhusiwa tufanye urembo. Sawa, eh? Lakini sasa urembo gani?
Kutoboa ulimi.
Mpaka ulimi, mpaka hapana, vitu vingine sio urembo.
Lakini yule ni public figure. Ni star yule.
Sio shida sana. Ustaa na vitu vingine navyo ukifanya vikipitiliza sasa ustaa sasa. Hamna.
Kama mdogo wako unamshaurije hapa?
Mimi Zailisa naweza kawa ni mdogo wangu au tunalingana, ya. Ila kwa kumshauri mwanadada hapana, asizidi kuvuka mpaka. Ya.
Na bwanake mpya huyo. Ana ndoa karibia 4 huyo, kashachika. Na kama kweli kapata bwana mpya labda mshauri kama mdogo wako.
Kama mpata bwana mpya, bwana, kwa mimi ushauri wangu Zailisa asiolewe. Akae naye tu huyo bwana, wacheze tu drama zao. Asiolewe. Ndoa nne mtoto wa kike.
Haziwezi ndoa.
Ndoa nne. Huyo kiboko. Wewe dada kiboko. Zai kiboko. Asiolewe. Na huyo bwana mkubwa kama ananisikia bwana uko alipo, atapata fursa kunisikia. Asioe. Waendelee tu na mahusiano yao drama.
Hakuna muolewaji baba.
Hakuna ndoa. Zai usiolewe tena. Ndoa nne usiolewe.
Usikute wanaume anaokutana nao ndo anakuwa mieyusho.
Wanaume wanakutana nao na kwa meusho. Hivi kweli katika wanaume wote wanne waliomuoa wote meusho? Sio kweli bwana.
Manara ndo alikuja mtandaoni na kusema kwamba Zailisa ana ndoa 4. Lakini sisi ndoa tulikuwa tunaijua ni ya Dulla Makabila na ya kwake, lakini pia alikuwa ana mtoto Zai. Kwa hiyo 4 Manara ndo kasema kwamba Zai alimkuta na ndoa 4. Na akadai watu kwa nini wanamwandama yeye peke yake.
Aha. Kwa maana ndoa ambazo zinajulikana ni mbili, lakini mume wa pili wa Zailisa ndo alisema ana ndoa nne. Tunaweza tukasema tusimpingie Manara kwa sababu yeye ndo alikuwa naye ndani. Yeye ndo alikuwa anamuelewa Zai vizuri. Kwa maana inawezekana ni ukweli, kuna ukweli hapo. Ehe. Kwa maana kama kweli bidada Shosti mwanamke mwenzangu, kama kweli una ndoa nne, usiolewe tena. Huyo bwana mkubwa ishi naye tu, maisha yaendelee. Yeah.
Watu wanamchamba Zai sasa hivi haweki mawigi Zai, anasuka rasta, pesa ya mawigi hana.
Lakini kama mambo ya mawigi haya pesa hana, jamua, kwani mawigi sana yanakodishwa? Mawigi yanakodishwa. Labda jamua au anataka zile weaving blonde zile. Hatari. Lakini sio mbaya sana South Africa, kuja tarudi na weaving zake OG mwenyewe.
Kwa bebe mpya.
Bebe atamnunulia. Zai wakomeshe, ukija njoo na mawiving. Au wakomeshe.
Awakomeshi waja.
Aje nazo zile OG zile. Mradi wamuone. Unajua kuna wakati wengine bwana sio kila kitu ufanye, fulani anafanya nao ufanye. Sio unanielewa eh? Lakini sasa kwa kuwakomesha na kwa sababu na yeye tunataka tumuone eka yake huyu mwanadada make kaja kwa kasi, tunataka tuone. Bebe nunulie bwana damu kubwa weaving original aje nazo. Bebe hiyo ya South Africa. Watu wana mambo jamani, hatari. Niambie.
Okay, tukiachana na Zailisa bwana, kuna story ambayo inagusa kidogo kwenye mitandao ya kijamii. Tulimuona Zcute alikuja kwenye mitandao ya kijamii akasema anapitia magumu, Nuhu Mziwanda the same, lakini pia Mavokali hivyo hivyo, lakini ni kwa kipindi hichi way back pia walikuwepo wengine ambao walikuwa wanalalamika kwamba wanapitia magumu, so is like wasanii wana vitu fulani hivi wanapitia. Amekuja Fobi na kusema kwamba wasanii hawasaidizani wao kwa wao, lakini pia BASATA wanawatupa. Washauri wewe kama dada yao, wasanii umaarufu ni mgumu sana.
Hatari. Yaani kwa mimi binafsi yangu, kwa mimi hapa kutengeneza jina ni kazi sana. Ila tukienda upande mwingine, sisi Waswahili, sisi wa Tanzania, yaani nikisema sisi Waswahili tuna ubinafsi sana. Sisi ngozi nyeusi tuna ubinafsi. Yaani unachukulia mimi nimekuja kwako bwana, mimi na hiki na hiki, hebu ni support. Una yaani kabla ya kuanza kunisikiliza au kujua ni kweli mimi na kile kitu au kipaji wewe cha kunisupport, kwanza akili yako haraka haraka ina doubt, inaanza huyu nikimsaidia huyu, unaanza kunizoom. Ndio tulivyo sisi Waswahili. Yaani hiyo ni ukweli kabisa. Yaani mtu anaanza, yaani akusikilize wewe kwanza ulichoenda nacho, ulichomuomba akusikilize kama kweli je unaweza. Yaani anaanza kwanza kukuchambua. Huyu nikimsaidia huyu atanizidi, atafanya nini? Yaani sisi ni roho mbaya, ni kweli. Wasanii chipkizi na watu wanaojitafuta wanapata tabu. Huo ni ukweli. Alafu tuna roho mbaya. Mtu akishatoka anaona ndio nikimsaidia mwenzangu naye akitoka sio nakuaje. Ah, we fanya. Msaidie tu kwa sababu we mwenyewe na ulivyoanza kujitafuta kuna mahara umepitia.
Lakini hao wote ambao wanalalamika kwamba wanapitia magumu tayari walikuwa ishajipata kwenye upande wa jina. Inaonekana kwenye maisha yao binafsi wanapitia magumu, lakini wasanii wenzao wamekaa tu kunyosheana mikono. Tunakumbuka lile sakata la Nicole pia kuna wasanii waliomtenga kutokana na matatizo. Sasa wasanii wamekuwa ni watu ambao is like hawapeani support kwenye matatizo, si ndio?
Yeah, yani ndo tunarudi kule kule. Roho mbaya. Yaani asilimia sisi Waswahili tuna roho mbaya. Ni roho mbaya. Yeah, roho mbaya. Yaani wako unajua sisi tuko lazi tukutane hata sema maklabu mabaa tupeane mabia, mtu akununulie bia vile ulewe, umpe ile, umsupport nini wanataka hivyo. Lakini mtu ukimfuata kwenye jambo la serious kabisa, mimi niko hivi, nataka niwe hivi, atakusikiliza alafu sawa sawa, lakini hakuwezi kusupport kwa chochote. Huo ni ukweli kwa mtu yoyote ambaye alienda kujitafuta, ambaye anajitafuta, aliyepitia kwenye sehemu tofauti tofauti. Jamani, tunapata tabu. Ya, na mimi nimepitia situation.
Wasanii unawashauri nini labda na BASATA kutokana kwa hawa ndugu zetu wanaopitia hali ngumu sasa hivi?
Kwa wasanii ambao wanapitia hali ngumu, mimi nachoona wasichoke. Wasichoke, wazidi kuomba Mungu. Unajua Mungu ndo kila kitu. Ya. Mungu ndo kila kitu, ipo siku tu. Alafu kwa BASATA mimi ninachosema waendelee kuwa na mkazo, wasisimamie, wasiwajali wale ambao tayari washatoka. Waangalie nini maana ya kuwa wao. Sikuwasaidia watu ambao wanahitaji uhitaji wa kusaidiwa. Wasielemee upande wa watu ambao washatoka. Wasaidie watu ambao wanajitafuta jamani. Wawasaidie watu ambao wanaanza kujitafuta. Pia nyie mlojitafuta, mlojipata pia mwasaidie watu wanaojitafuta. Sio kwa uwezo wenu, msijisahau. Nadhani wananisikia huko, waliojitafuta wote, wasanii wakubwa wote, waigizaji wakubwa, mnanielewa, mnanisikia. Hamkufika hapo kwa uweza wenu nyinyi. Bila Mungu nyinyi si chochote, si lolote. Kwa hiyo ina maana muwasaidie wanaohitaji kusaidiwa. Hivyo.
Okay, tumalize. Tumalizie na ndugu yako Mwijaku. Mpe ushauri mmoja tu Mwijaku.
Mwijaku. Yaani ukisema kwa Mwijaku unanifurahisha sana. Jamani Mwijaku baba na balaa. Mwijaku lopolopo, kazoea kulopoka. Watu wataumia kichwa kwa Mwijaku. Jamani Mwijaku lopolopo. Huyu baba ana nati. Yaani nati zimekatika. Yaani hana kaba kiume, hana nati. Yaani ubaba kalanduka kachachuka anavyosema mimi MC Mamu. Huyu baba nati hana. Watu wataumia kichwa tu kwa Mwijaku. Mwijaku akili hana. Ukimpeleka Mirembe wamtaki, vituo vyote vya Mirembe wamtaki.
Kwa hiyo asijichoshe na Mwijaku. Mwijaku huyu akili hana. Baba kalanduka kavurugwa. Mwijaku ache uroporopo. Baba kama kwa seria anavoropoka, mtoto wa kiume analopoka, kila analoona analopoka. Hivi mke wake anakuwaje huko kwake? Anaishi naye vipi? Mwanamke anasubira huyo au ndo kazi? Kakubali hii kazi ya mume wangu alopoke. Lakini kuna wakati kunafika wakati wengine awe na stara. Sasa yeye anapitiliza, Mwijaku anapitiliza. Nimeona picha yake. Wamejua kumbandika swa. Ana kishundu hata mimi kanishinda mwenzangu. Mimi sina. Mashallah. Kile kishundu alomwedit anajua. Mwijaku jamani, punguza mdomo kaka. Ndio kazi yako, ndio umeamua kutafuta maisha kwa staili hiyo, lakini sasa usipitilize ukavuka viwango. Ehe, kwa sababu una watoto, una familia inakuangalia, una ndugu jamaa na marafiki. Sasa usipitilize. Unajua kuna vitu vingine unaweza kufanya, ndio hii ni kazi yangu ina hivi, lakini sasa usipitilize. Sasa unazidi kuvuka mipaka, na watu wakivuka mipaka inakuwaje? Kama mtoto ndo anaona baba yake ndo kama baba kaikuwa kishundu. Sasa wewe unajisikiaje? Mwijaku punguza mdomo. Baba unaongea, baba yaani unaongea mashina kukoboa na kusaga. Punguza mdomo Mwijaku. Ndio hilo tu kwa Mwijaku, apunguze mdomo. Yeah. Asante sana.